Kwa hivyo hatua ya kwanza ACT Wazalendo tulioitandika ndani ya mapendekezo yetu, tunasema lazima sheria ya mabadiliko ya katiba na sheria ya kura ya maoni ziandikwe upya au zifanyiwe mabadiliko makubwa kukidhi matakwa ya sasa hivi. Sasa hoja inaweza kuja, na tumekuwa tukiulizwa kwamba sheria zinatungwa na bunge. Bunge la sasa lote limejaa wabunge waliopitishwa kivyao vyao tu wa CCM. Tunaliamini vipi bunge lile kutupitishia sheria hizi tupate sheria bora? Sisi tumesema ACT Wazalendo, bunge likafanye kazi ya kupitisha tu, kazi ya kutengeneza makubaliano juu ya sheria ya mabadiliko ya katiba na sheria ya kura ya maoni ifanywe kupitia hatua yetu ya pili ambayo tunasema uwepo mkutano wa kitaifa wa majadiliano ya kitaifa, kwa Kiingereza wanaita National Conference au National Consultative Conference. Na tumesema humu mkutano huo uwe na uwakilishi wenye uwiano kupitia vyama vya siasa, makundi mbalimbali ya wananchi, wakulima, wafugaji, wavuvi, wafanyakazi, mama ntilie, vijana wa bodaboda, kila kundi la jamii liwakilishwe. Waandishi wa habari na vyama vyao wawakilishwe, asasi za kiraia ziwakilishwe, taasisi za kidini ziwakilishwe katika mkutano wa kitaifa wa majadiliano. Sasa kwa nini tunapendekeza hivyo? Kwa sababu mkutano wa kitaifa wa majadiliano hauwezi kuwa na ukomo kama bunge la katiba,